Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, bana, hii ni time nyingine na kama ambavyo unaweza kutazama mbele yenu hapa kwenye skrini yako sasa hivi tupo na Amina Vikoba anajishaua, yupo ndani ya ndoa, penzi la moto. Shem kila siku anapostiwa na mashallah. Amina, leo umependeza ndugu yangu, umekoga.
Napendwa. Asubuhi nikiamka naamshwa na busu. Mwah.
Usiniambie.
Naamshwa na busu, nikilala nalazwa na busu. Mwah.
Wambia watasema penzi la mwanzo mwanzo.
Hamna, hapana, mume wangu ni wa miaka mingi, niko naye muda mrefu sana, ila tu katika tulipotezana. Penzi letu la utoto. Baba na mama, ile mambo ya kombolela zamani ndio hiyo.
Inawezekana kwa ule wakati upo kwenye ndoa mlikuwa unachepuka na huyu ambaye.
Sijawahi wallahi, na hapa. Hivi unajua mimi kama ni siwezi kumiliki wanaume wawili.
Usiniambie.
Wala na ujinga wangu wote. Mimi mume wangu ananiangalia anasema hivi, huyu kweli wapo peke yangu? Naambia ni wako peke yako. Anaenda anaweza kwamba nasafiri, anaondoka. Baadaye anarudi ghafla yani, kaniambia. Ananikuta nimelala ndani. Kwa hiyo ana imani kama vile anaona kama kweli huyu wangu mwenyewe. Naambia wako peke yako, mimi siwezi kuchanganya habari. Siwezagi kwa kweli, na nakamatwa dakika moja. Sina ujanja huo.
Amini, kwa hii ndo ndoa yako ya mwisho, hutataka tena kuingia kwenye ndoa labda?
Siwezi kuongea sana maana mimi ni binadamu, ila ningetamani iwe hivyo. Lakini siwezi kuapia kwenye hilo. Na ningetamani tuishi vizuri, kwa sababu ningetamani huu upendo ananionyeshea mpaka mwisho uwe hivi hivi. Kwa sababu ana vile vitu ambavyo mimi navipenda. Yaani ana vitu ambavyo mimi napenda. Yeye anavyo vyote.
Usiniambie.
Full package.
Unajimaliza?
Hapana, sijimalizi. Namshukuru Mungu. Yaani mimi ninachofanya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilivyotoka kwa yule mwanaume nilimwomba Mungu. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, naomba nipate mtu wa aina hii. Awe 1 2 3 4 5, na kimwangalia yeye kati ambao nilimwambia Mungu hajakosa, yote kapata. Kwa hiyo namshukuru Mungu, dua zangu huwaga zinajibiwa kwa Mungu. Kwanza hilo pia ni kalama ya mtu, unajua. Kuomba dua na Mungu akajibu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Kwa kweli dada Amina, sasa hivi umezama na umependa kweli kweli. Tunavyokuona sisi wa Mbeya.
Tumependa nyinyi si wa Mbeya, lakini kiufupi tumependana. Amenipenda, nimempenda. Na dunia sasa kukuta mtu ambaye amekupenda ni adimu. Na kupata mtu ambaye umempenda na wewe pia wote mmependana kwa pamoja ni adimu. Inakuwa upande mmoja tu, na mtu anampenda mtu kwa sababu ya kitu. Kwamba labda mtu mwingine angenifuata mimi kwa sababu huyu sijui siwa anaonekana kwenye TV, lakini yule amenipenda na mimi nimempenda, kwa hiyo tumependana. Raha, raha sana mkipendana. Vibaya mno, una enjoy maisha.
Unajifunza kutokana na makosa. Ni makosa gani makubwa ambayo unahisi uliyafanya kipindi ambacho upo kwenye mahusiano na ndoa zako nyingine ambayo umejiwekea na kusema wewe mwenyewe kuwa sitayafanya, kumkera huyu mume wangu ama kutoa furaha ambayo mko nayo?
Ndoa hazifananishwi kwa sababu mwanaume wangu wa kipindi hicho na huyu sasa hivi vitu vitu tofauti. Ni sasa kuna vitu ambavyo nilikuwa namfanyia yule mwanaume wangu wa kwanza, huyu ya kwanza vikawa vinamkera, lakini huyu anavipenda. Kwa hiyo ndoa hazifananishwi. Ndoa hazifananishwi, na nitaishi naye kutokana na vitu ambavyo anavipenda ili ndoa yetu iendelee kudumu. Na mimi naomba aishi na mimi ni vitu ambavyo navipenda, anijue kwanza nilivyo. Ndoa mkishajuana tu kwamba kumbe mwanaume wangu yuko hivi, basi huwezi kumkera. Kwa mimi mume wangu hapendi ni labda nikubatana na wanaume, si ndio? Basi ufanye vile vitu ambavyo mwenzako vinamkwaza, unajitahidi kupunguza. Kama ni sehemu ya pati ya kazi yangu, nitamwambia hii ni kazi yangu. Nitakumbatana na watu, ni kazi yangu. Kwa hiyo nivumilie sababu ni kazi. Nikitoka kwenye kazi, wewe ni wa kwangu mimi. Kwa hiyo hivyo.
Sawa, wewe ni mtu maarufu na ndoa za watu maarufu waga zina penyosha penyosha vimaneno maneno ili mradi tu muachane na vitu kama hivyo. Hapa katikati tumeona Jux pia naye ameoa, naamini ndoa yake ni changa kabisa. Una lipi la kuwashauri wale ambao wanaingia kwenye ndoa sasa hivi, lakini pia neno kwa Jux kama msanii mtu maarufu ambaye ameingia kwenye ndoa, naamini ataenda kukutana na vishawishi vingi sana, maneno mengi sana ya uchonganishi kwa sababu tu ameingia kwenye ndoa.
Kwanza waingie kwenye ndoa kwa kupendana, siingie kwenye ndoa kwa sababu fulani. Ingia kwenye ndoa kwa sababu fulani hautodumu. Pili, mjuane, mjue mwenzako unapenda nini na yeye anapenda nini. Maisha yanaendelea hivyo yani. Mengi sitaweza kuwashawishi kuwaelezea mengi sababu mpenzi wangu sio mpenzi wao, mpenzi wangu mimi wa kwangu mimi. Kwa hiyo wa kwangu mimi anachopenda sio atakachopenda mwanamke wake Jux au atakachopenda Jux. Kwa hiyo waangalie wao wenyewe wanapenda nini na wanaenjoy kitu gani.
Jiji lilifumuka hapa katikati wiki kadhaa mbili tatu nyuma, mara baada ya Zailisa kuachana na aliyekuwa mume wake, niseme hivyo tu sasa hivi, Haji Manara. Watu wakaongea sana, wengine wakasema sasa Zailisa anarudi kwa Dulla Makabila. Mara uliposikia zile habari kwa Zailisa na Manara sasa hivi wameachana, wewe ulipokeaje?
Mimi nimepokea vizuri kwa sababu riziki imeisha. Kwa Kwa hiyo riziki ikiisha, jambo jema hilo. Iishe ili ianze sehemu nyingine. Kwa hiyo ni mapokezi yangu na nimeyasikia hizo habari zipo. Swala la Dulla kumrudia yule mwanamke yeye mwenyewe akitaka, sisi tuko tayari. Mimi namsikiza Dulla, nampenda Dulla. Kwa sababu mume wangu anaitwa Sarehe, ndio niliompenda. Kwa nimemletea Dulla Sarehe, ni shemeji yako na yeye hana budi kumpokea, yani atake atamkubali, asitake atamkubali. Kwa hiyo Dulla akitokea anataka kurudi kwa Zailisa, siwezi kukumpangia eti usirudi. Anachotaka Dulla mimi nataka. Alipo nipo.
Sasa kivipi ulifurahishwa na taarifa za Zailisa na Manara kuachana?
Si riziki imeisha. Huwezi kuiforce. Riziki kisha huwezi kuforce wala kuvuta kwa kamba. Hapo inakuwa imeishia hapo. Mapicha picha inakuwa imeishia pale, kutusumbua kote kumeishia hapo.
Oh, walikuwa wanawasumbua.
Kuishi naye vurugu nyingi hapo ndo zilishia.
Baba baba kata vimdomo.
Pia
Okay, sawa. Kwa hiyo ikitokea Dulla Makabila akataka kurudiana na Zailisa wewe unabariki.
yani kwa moyo wangu wote nabariki. Kama mimi ninavyompelekea dada mimi hapa shemeji ambaye namtaka kwamba huyu tumemalizana, fungua daftari hili huku lingine yeye, kwa hiyo Dulla anapokea na mimi natakiwa nipokee pia.
Kuna baadhi ya watu wamemshauri Dulla kuwa asirudiane na Zailisa kwa sababu tu ya sababu zao wao ambao huwa nazo. Kwa hao ambao wanamshauri hivyo kwa usirudiane na Zailisa kwa sababu maybe ameshatoka na Haji Manara na kuna story zile za maneno ya hapa na pale kurushiana wenyewe kwa wenyewe. Unamjibia vipi hili?
Mimi nawaambia usiwasimpangie, ataamua yeye mwenyewe. Akitaka kurudi arudi, tuko naye. Akitaka akiona kwamba ndio hivyo haya, lakini mambo hayana makombo. Kwa hiyo akitaka kurudi arudie. Hajataka sawa, tunamsikiza. Akipata toleo jipya pia nao tuko nalo, tunatamba nalo. Yaani sasa anataka sisi tunataka.
Wewe ni mmoja wa waigizaji kwenye tamthilia ya Kombolela. Inafanya vizuri sana na naweza kusema ni tamthilia ambayo kwa sasa hivi inapendwa zaidi na watu wengi. Uhusika wako pia ambao umeuvaa na ile kula yako pale ambao mnaigiza nao watu wanaipenda sana. Kwenye maisha ya Kombolela ambayo unaigiza mule, yapo kwenye maisha yako ya uhalisia pia, ndivyo ambavyo pia naishi kwenye uhalisia.
Hapana, sipo na hayapo. Kombolela nimezaa nyumbani, kimaisha uhalisia sijawahi kuzaa mtoto nyumbani. Sijawahi kuzaa mtoto nyumbani, watoto zangu tumezaa kwenye ndoa. Mimi ni mwanamke ambaye najiheshimu. Kwenye Kombolela mwanamke wa ovyo, mle nipo nipo tu, siheshimu wazazi wangu. Maisha ya kawaida naheshimu wazazi wangu. Kwa hiyo ni kuelimisha, kufikisha ujumbe. Kwa sababu nimevaa husika hasa, kwa hiyo mtu anahisi kama ni mwenyewe. Watu kutana mimi wananiogopa, kutana kwenye foleni ya benki, mpitisha pita tatu chamba. Lakini sio hivyo, kuna maisha, kuna Amina Ahmed yuko maisha yake na yule ni Siwa. Kwa hiyo vitu viwili tofauti. Unanielewa lakini? Kwa hiyo ila watu wanashindwa kuelewa hilo kwamba wanahisi kama maisha ya Siwa ndio yale yale. Na haji uchangamfu tu ambako ni binadamu wengi wanavyo, lakini maisha yale kwamba ya yule Siwa ule uchizi wake kule, ile ni script imeandikwa hivyo, lakini nimeivaa, kwa hiyo nimeifanya vizuri, watu wanahisi kama ndo mimi sasa. Ushanifahamu? Ndio hivyo.
Sasa mimi nikushukuru time yako, naomba nikwambie tena umependeza sana. Nani amekuvalisha leo?
Nimevalishwa na Siwa mchanganyiko dukani kwangu Popo Bawa pale. Nafikiri mnapajua ndugu zangu. Popo Bawa pale Siwa mchanganyiko.
Umevalishwa na
Popo Bawa, Siwa mchanganyiko. Popo Bawa.
mtu akitaka kufika sasa, huyu ambaye anakutazama anafikaje pale?
Popo Bawa toka nipigia simu amefika. Yaani baba yangu sasa Popo Bawa pale. Ukiuza duka la Siwa liko hapo umefika.
Jamani, haya mavazi ambayo dada yetu amevaa yanapatikana dukani kwake Siwa Mchanganyiko Popo Bar. Ukifika pale unapiga simu. Umependeza ndugu yangu. Asante sana.